Majina anaitwa Vumilia Matae Kira. Kweli kero zetu kubwa ni barabara, hasa wakati wa mvua, wanawake kujifungua, kubeba wagonjwa, tunawabeba na chekecheke. Haya ndio magari yetu wakati wa kubeba mgonjwa, mnayaona ndio magari yetu haya. Tunamuomba mama kwa kweli, kila siku tunaidiwa, tunawekewa maram kiwango cha lami, lakini matokeo yake hakuna. Kila wakati ndio tunadanganywa danganywa tu, mwingine akileta maram lori mbili anapotezea, mara lami anafika nusu anapotezea. Yani wametufanya kama hii Shimbwe tuko nyuma kabisa, yani haiko katika serikali. Tunachomuomba mama atusaidie kwa kweli, asikilize kero za wanawake. Yeye ni mwanamke na yeye atusikilize, ni wanawake, asikie kilio cha wanawake jamani. Tumemuomba sana atusaidie.
Kwa majina naitwa Clara Francis Temba. Kero yetu ni ya barabara miaka mingi. Sisi kama sisi wanawake tunateseka sana kuhusu hii barabara, hasa wakati wa kujifungua, hasa wakati kama ni mtoto anaumwa, au aidha ni tunaenda sokoni au tunaenda wapi, sehemu zozote zile kuenda kujitafutia riziki. Shida zetu ni barabara. Pikipiki zinatuchoma miguu, tunaungua, kisa ni barabara. Kwa hiyo kero yetu tunayopeleka kwa Mama Samia, wanatudanganya tunaletewa maramu, maramu yakiletwa hatujui yanaishia wapi, yanamwaga kidogo hapa kidogo pale, mengine tujui yanaenda wapi. Tukawekewa kiwango cha lami hatujapewa. Kwa hiyo sisi tunaomba kero yetu kwa Mama Samia ni barabara.
Hii barabara ni changamoto sana endapo mvua inavyonyesha. Mvua ikinyesha hapo kwa dereva ambaye hajazoea hawezi kupakia abiria na kupanda naye huko juu. Na sehemu labda kama ni sehemu ilikuwa ni sehemu ya 2000 haiwezi ikawa tena 2000 na kuwa hata 5000 kwa abiria mmoja. Sehemu ambayo ilikuwa ni labda sehemu ya 1000 inakuwa 3000 au 2000. Na dereva kama hajazoea hawezi washa pikipiki anabaki zake nyumbani tu anafanya shughuli zake nyingine. Basi wale ambao washazoea kama sisi tunakomaa tu hivyo hivyo kijanja, mambo yanaenda. Eneo la kwenda sasa, kwa sababu kutoka hapo hivi kuna sehemu hata pakiwa pakavu hivi kuna sehemu ya kwenda 3000, 4000, 5000. Zini si kaskazini kutoka ni shilingi 2000 pakiwa pakavu kama sasa hivi. Lakini pakiwa mvua imenyesha inakuwa ni 4000, inakuwa mara mbili yake yani.
Ndinga Woya ni mwenyekiti wa kijiji cha Shimbwe Juu. Kwa kweli mambo ya barabara, kwa kweli Rais Magufuli alikuja hapa katika kampeni, aliahidi kwamba ataweka lami kutoka kilomita 13 kutoka Mamboleo mpaka hapa. Tangu wakati huo kwa kweli hakuna kilichofanyika, na inakuja tu moramu naye inakaa hapo siku mbili tatu, hakuna kitu, yanaisha. Alafu katika lami sasa wanaweka vipande vipande, mita wanaweka mita mita mita, sijui hiyo mita sasa itachukua muda gani mpaka miaka mingapi itakayofikisha nani lami hapa kwetu kijiji cha Shimbwe Juu.
Adha ambayo tunaipata hapa kubwa ni hii barabara. Hii barabara yani kwa kweli, yani mvua ikinyesha hapafai kabisa. Yani sema ambapo unaweza kwenda labda kwa 4,000 unaenda kwa 8,000. Yani wakati mwingine hata pikipiki yenyewe inabidi hatuwashi. Kuna wengine yani hatuwashi, tunapaki nyumbani kwa sababu ya adha hii barabara. Kwa mimi nilikuwa tunaomba tu serikali waongeze kutuangalia, hata kama sio lami wangefanya hata kusaidia kwa kiwango hata cha moram, ingekuwa wametusaidia sana. Bila kwenye masika ni hapo ndo tunakuteseka zaidi sasa. Yani kipindi cha masika ni mateso makubwa. Yani hapa yenyewe, yani hapa jua jinsi inavyowaka hivi ni afadhali kubwa, lakini mvua ikinyesha kipindi chote cha masika, yani mateso. Barabara yani inakuwa mbovu, haifai. Ndio hivyo. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba tu serikali watuangalie. Yani kipindi cha masika sasa, mvua ikianza kunyesha, hatufanyi kazi kweli. Kazi hatufanyi, pesa hatupati. Tunakuwa yani tunakaa tu bila kazi kwa sababu ya mvua inavyosumbua, barabara haipitiki.
Kwa majina anaitwa Mhandisi Africano Orota, ni meneja wa TARURA wilaya ya Moshi. Kwa kifupi, barabara unayozungumzia wananchi ni barabara ambayo kwa upande wetu inajulikana kwa jina la Mamboleo Shimbwe na kwa urefu wake kwa ujumla ni kilomita 10.3. Ni moja kati ya barabara ambazo tunazifanyia matengenezo kwa kila mwaka, na mwaka juzi tulifanya matengenezo katika barabara hiyo mita 4, na mwaka huu wa fedha tunayo kwenye mpango wetu, tukimaanisha kwamba kwa mwaka huu wa fedha tuna mpango wa kufanya matengenezo katika kipande kilichobaki kule juu hicho ni kilomita 3, ambayo kazi yake bado tunasubiri idhini ili tuweze kuitangaza iweze kufanyiwa kazi. Barabara yetu tunaifahamu sana, na changamoto kubwa katika ile barabara ni maji ya mvua, ambayo maji ya mvua yakinyesha yanatembea katikati ya barabara, na pia changamoto kubwa ni kwamba wananchi wanaziba yale maji. Kuna maeneo ambayo ni wananchi wanaziba asiende kwenye mashamba yao.
Na niwawie radhi pia wananchi wa eneo lile wanapoona maji yanatembea katikati ya barabara wao wanayatoa, kwa sababu zile miundombinu ya barabara tunaifanyia matengenezo kwa ajili ya wao. Tunatengeneza zile barabara kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo wananchi nao walinde hizi barabara. Ukiona maji ya mvua yanaenda ndivyo sivyo, yatoe, kwa sababu maeneo mengi wanazuia siende kwenye mashamba yao.